Waswahili wanasema usimkatie mtu tamaa. Ebona, mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube kutoka kuwa mchezaji ambaye alikuwa akidharaulika kwenye ligi kwamba Young Africans wamepigwa na Azam FC na kuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwa mara ya kwanza na mchezaji wa kwanza toka ligi imeanza. Lakini pia kwa Kibwana Shomari kutoka kuwa mchezaji ambaye Gamondi alitaka kabisa kumaliza career yake kiwango chake kwa kumweka bench na kutaka kumwondosha ndani ya Young Africans, baada ya yeye kuondoka, imani yake Sead Ramovic kwa Kibwana Shomari kwenye mchezo wa leo imemlipa. Kibwana amepiga kazi kweli kweli, ameonyesha ni namna gani anapaswa kuanza mbele ya Nickson Kibabage, na hata wewe ukitazama performance ya leo ya Nixon ya Kibwana Shomari na michezo mingine ya nyuma ukapewa na Nickson Kibabage, na hisi unaweza ukaondoka na Kibwana Shomari kwa aina ambavyo amecheza. Kibwana ni asilia beki zaidi ya Nickson Kibabage ambaye anacheza kama winga zaidi. Kwa hiyo yeye kwenye majukumu ya kiulinzi anakuta anajisahau sana, lakini kwa Kibwana Shomari yeye anatekeleza yote
Kwa makini kwa mwana mfalme Prince Dube ameonyesha performance safi kwelikweli siku ya leo kufunga hat-trick pamoja na Young Africans.
akiweza
Ni kama kulikuwa kuna mzimu ambao ulikuwa unawawinda, kwa maana kwamba kila ikipigwa shuti imo, kwa maana ya mlinda mlango Khomein Abubakari ni kama leo hakuwa na siku nzuri kazini, kwa sababu magoli yote ambayo yamefungwa ya Mashujaa Football Club ni magoli ya mbali, magoli ambayo yalikuwa yanapigwa kutoka mbali. Sasa afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza mara baada ya mchezo kutamatika kwamba Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme amezaliwa upya, na wale wachawi waliokuwa wamemloga baada ya mtumishi kufanya maombi, Prince Mpumelelo Dube watu watarajia kufunga kila mchezo, na tunataka awe mfungaji bora wa NBC Premier League msimu huu, kwa maana sasa amerejesha fahamu zake uwanjani, amerejesha focus zake na pressure imeanza kuondoka, kwa sababu kwamba leo amefunga mabao na ataendelea kufunga hivyo hivyo. Wameanza mchezo mpya, uwanja mpya, lakini pamoja wamepata matokeo, lakini bado kuna matatizo madogo madogo. Yeye kama afisa habari Young Africans ameyaona kwa mlinda mlango kwamba tatizo la kumkosa Djigui Diarra, kwa maana Djigui Diarra atakosekana takriban miezi miwili, wiki 6 akiwa nje akiuguza majeraha. Kwa hiyo mlinda mlango ambaye atakuwa akisimama ni Khomein Abubakar na Aboutwalib Mshery. Khomein Abubakar mchezo wake wa kwanza wa NBC akiaminiwa, amezingua akiwa nyumbani, ukiachana mchezo wa ugenini, akianzia nyumbani amezingua kwa sababu kuna mashuti ambayo yamekuwa akipigwa kutoka mbali kweli kweli. Magoli yote ya Mashujaa yamepigwa kutoka mbali, lakini imo yani yanamshinda, anakosa timing sahihi ya kile ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo ni kama Khomein Abubakari anaongeza pressure, yani timu ikiwa inataka matokeo, mnafunga alafu mlinda mlango anashindwa kuibeba timu, inakuwa inaleta ukakasi na ugumu kwenye timu.
inakuwa inapambana kweli kweli. Kwa hiyo kama ataendelea kuonesha performance ya hivi, sidhani kama mwalimu ataendelea kumwamini kumwanzisha. Ali Shaban Kamwe pia ametuma kwamba wao wameshinda na hawajang'oa viti. Kauli zake ni zile zile kwamba ubingwa uko pale pale. Msimu huu malengo yao ni kufanya vyema zaidi. Na hii ndiyo Young Africans ambayo ilitoka kufanya mazoezi kwa kutumia carton 15 mpaka 10 kwenye mazoezi session moja, lakini kwa sasa kwa session wanatumia zaidi ya carton 25, kwa maana mazoezi ya Sead Ramovic kwa sasa yamebadilika, ni mazoezi magumu, timu inacheza kwa intensity, na hiyo tumeshuhudia dakika 45 za kwanza. Katika zile dakika 30 za kwanza Young Africans walikuwa na energy ya kutosha kabla jua halijawa kali na energy haijaanza kushuka kwa wachezaji. Wamecheza kwa kasi ya juu kweli kweli, wakiwa wanaamini kwamba ni matokeo wanayahitaji na wakafanikiwa katika hilo. Performance ambayo wameonyesha Young Africans siku ya leo kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwangu mimi mchezaji ambao amenivutia zaidi baada ya afisa habari mwenyewe kuzungumza ni kwamba ni Prince Mpumelelo Dube. Ni magoli muhimu ambayo ameyafunga siku ya leo na magoli muhimu ambayo yameisaidia timu kupata alama. Lakini ukiachana na performance nzuri ya Kibwana Shomari, unaona kwamba kuna kitu kimeongezeka sasa baada ya Sead Ramovic kuanza kuendelea kuboresha vitu vidogo vidogo ili aweze kutengeneza timu ambayo anaitaka yeye, tofauti na ile ambayo ameikuta. Ameongeza vitu, ameongeza intensity, anahitaji wachezaji ambao wanakimbia eneo kubwa la uwanja kuliko vile ambavyo unayaona. Unaweza ukasema kwamba Young Africans wamepoteza clean sheet, lakini je, wamepoteza katika hali gani? Ni kama Aliyefanya Young Africans wapoteze clean sheet ni mlinda mlango. Mashuti ya mbali anashindwa kuwa na timing nzuri ya kuweza kusave, lakini huwezi ukamlaumu mlinda mlango kwa sababu naye anakutana mahesabu, anaweza kuta hajafanya makusudi, ni kwa sababu ya football, basi inatokea hivyo. Lakini leo tumeshuhudia mchezo mzuri sana kutoka kwa wananchi Young Africans, na performance hii ikiendelea, moja ya mechi inayofuata tena itakuwa ni mechi bora zaidi kwa maelezo ya kocha Sead Ramovic. Kwa performance ya leo, nani alistahili kuwa man of the match? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Asante. Yes, bana, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa Football Club kutamatika, akitoka kuwa mchezaji ambaye alikuwa akipoteza nafasi nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia akitoka kuwa mchezaji ambaye alikuwa akisemwa sana kwenye mitandao, baada ya kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu, hatimaye milango imefunguka. Mwana wa mfalme, Mwenyezi Mungu anakwambia kwamba akitaka kukupa atakupa wakati wowote na wala hautahitaji kupiga kelele. Ndicho ambacho kinamkuta Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme. Amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, akiwafunga Mashujaa Football Club, akifunga mabao yake matatu safi kabisa, na sasa tayari ameshaingia kwenye mbio zile za kuwania kiatu cha mfungaji bora. Licha kuwa ligi ya raundi ya kwanza inaelekea kutamatika, lakini bado anayo nafasi ya kufanya hivyo. Michezoni mingi kulikweli, na timu anayocheza inatengeneza nafasi, anaweza kascore goli za kutosha. Sasa baada ya mchezo kutamatika, tumezungumza na mwana mfalme Prince Dube. Story kikubwa alichokizungumza ni kwamba malengo yake yako pale pale, anajua hakuwa katika kiwango bora kwa sababu ya vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa haamini. Sasa hivyo vitu baada ya kufanyiwa maombi na mtumishi vimeondoka, amerejea kwenye kiwango chake bora ambacho kama kawaida anatarajia kufanya makubwa. Lengo lake la kwanza ni kuona timu ikichukua ubingwa mwisho wa msimu, lakini yeye pia akiwa top scorer. Baada ya kile ambacho amekionyesha siku ya leo, akasema kikubwa anaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaomba mashabiki wa Young Africans na wanachama waendelee kumsupport mwana mfalme, kwa sababu matarajio yake ni makubwa akiwa na Young Africans, tofauti na alivyoanza msimu. Ndicho tulichopiga naye story. Baada ya hapo akasema tutaangalia mchezo unaofuata itakuwaje, akipata nafasi ya kuanza, mwalimu akimwamini tena, akipata nafasi ya kuscore kazi yake atascore, pamoja na kwamba timu imeruhusu ama wamechana clean sheet siku ya leo, lakini ni kwa sababu tu ya mchezo. Wanacheza na timu ambayo imekuwa ni timu ngumu kweli kweli kwenye ligi, lakini bado haiwazuii wao kufanya katika ubora wa hali ya juu zaidi ya vile ambavyo timu nyingi zilikuwa zikitarajia. Ni mwana mfalme huyu akizungumza mara baada ya kufunga hat-trick na kuondoka na mpira, ikiwa ni hat-trick ya kwanza. Just imagine, hakuna mchezaji yeyote ambaye amefunga hat-trick kwenye ligi kuu ya NBC toka kuanza, ila amekuja kufungua Prince Mpumelelo Dube kwa mara ya kwanza, akitoka kupoteza nafasi nyingi, akitoka kuwa mchezaji ambaye walikuwa watu wamemkatia tamaa kumuona kama ni mchezaji mbovu, lakini baada ya kufanyiwa maombi Prince Mpumelelo Dube amerejea akiwa na makali na moto wa hatari chini ya Sead Ramovic.